Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu. Chebukati leo hii ameweza kuwasilisha ombi la kumteua Raila na Karua kuweza kuwania ubunge. Aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga na aliyekuwa mgombea mwenza wake Martha Karua wanaweza kupata viti bungeni iwapo ombi lililowasilishwa na tume ya uchaguzi na mipaka ya UKTN litatekelezwa. Ombi la tarehe 30 Septemba mwaka huu lililoandikwa na mbunifu wa Nairobi Nyongesa Makanu linapendekeza kufanyia marekebisho katiba ili mgombeaji urais aliyeshika nafasi ya pili awe na kiti kama mbunge aliyependekezwa katika bunge la kitaifa. Mlalamishi vilevile anataka mgombea mwenza wa mshindi wa pili ateuliwe moja kwa moja katika seneti. Ikiwa ombi lake litatekelezwa, waziri mkuu huyo wa zamani atarejea katika bunge la 13 miaka 10 tangu aliwakilisha eneo bunge la Lang'ata kati ya mwaka wa 1997 na 2013. Kati ya mwaka wa 2008 na 2013, Raila alihudumu kama mbunge na waziri mkuu. Kwa Martha Karua, hata hivyo, itakuwa mara yake ya kwanza katika seneti tangu kuwasili kwa ugatuzi mwaka wa 2013 kwa mujibu wa katiba ya 2010. Hata hivyo, Makanu vilevile aliteta kuwa mtindo wa upigaji kura nchini Kenya ni wa kikabila na unasababisha kutojali kwa wapiga kura. Mabadiliko mengine ya kikatiba ambayo mwana Nairobi huyu anafuatilia ni kupokezana urais ili kila kabila liweze kuongoza siku za usoni. Makanu alisema kuwa katiba inapaswa kuwatenga wagombea kutoka makabila ya rais aliyeko madarakani na mtangulizi wake kwa ajili ya uwakilishi bora. Hata hivyo, Makanu alimwachilia huru rais aliyeko madarakani wakati sheria hiyo mpya itaanza kutumika. Naam, basi mpenzi mtazamaji, ningependa kukuachia nafasi ya kutueleza maoni yako kamili kuhusu swala hili na ujumbe wake Makanu kupitia kitengo chetu cha comments, kisha uweze kubonyeza alama ya like kwenye video hii. Basi jiunge nasi kwenye taarifa zijazo. Hii hapa ni Simulizi Media.